Haya. Ah, ah, ah,
Baba baba
Nimemind sana.
ah. Meza ya wazee.
Nimemind sana.
Hii inaitwa meza ya wazee.
eh, leo umemtembeza kinoma.
Nimemtembeza mwanangu.
Wapi sijani huko?
Alafu ajabu mkubwa pale kuja kuniambia huko kote nishapiti.
Eh? Ah, mwanangu.
Wewe mwenyewe ukajua leo nimempeleka sehemu ambazo hajawahi kwenda, kumbe kashapelekwa muda.
Hamna, akaning'ang'ania pale ofisini.
Mm.
Sasa kila nikimuuliza huku umeenda.
Mm.
Afu sasa wale wateja unampata ule Ashura.
Mm.
Tumefika pale. Sasa kajiuliza kama wewe wamekuleta kwa nini ule pao pale wasikuonyeshe.
Oya, oya, oya.
Usipe.
Eh.
Mwanangu hivi mwanangu si
Coco Usipe tunaenda
Kwa Kurusumu.
umesema na tunaonekana sasa hivi vizuri kidogo angalau.
huko.
Eh.
Itakapokuwa ndio hivyo hivyo.
Tulipokea comment kutoka kwa wafuatiliaji ambao wamefollow Azza Mastory pamoja na wafuatiliaji pia vile vile wa Big Bros TV kwamba fanyeni maboresho kidogo ya video na sauti.
Okay.
Kwa tukasema ngoja kwanza tutesti kwanza.
Mm.
Kwa nataka nikuulize kama hapo vipi fundi mitambo?
Sema kama vile uko bondeni.
Naonekana kama naonekana, kama sionekani useme basi nivue nguo.
Una nahisi tunaonekana.
Basi tumeonekana.
Ila inahisi ila kama uko bondeni hivi.
Nipo bondeni kwa Madiba.
Kiti. Kiti yani. Mzee wa bondeni.
Ah, hapo ndo kuhusu. Usi kama Coco Beach.
Ha?
Uko kama Coco Beach. Ndugu yangu anasikitikia sana Coco Beach kwamba haendi tena Pasaka.
Mm. Yeye atakikwenda.
Anasema Pasaka haendi tena Coco Beach.
Mwanangu Coco Beach uende mzee baba.
Mm.
Kwani Coco Beach uende?
Coco Beach si kumefungwa.
Ah, sasa umesema ndani ya siku 30, sasa baada ya siku 30 siku hakika.
Yaani inafunguliwa Coco Beach baada ya siku 30.
Ah, wamepewa notice ya baada ya siku 30
Kwani ngoja mimi kwa sielewi inakuwaje? Coco Beach kuna nini?
Ah, siku 30 ndio wao wameondoka.
wao wameondoka.
Subirini basi wakuu, Coco Beach kuna nini?
Ila jana nimeona.
Wengine si wazee. Coco Beach hatujaendaga tuna nanilii.
Coco Beach bablaye unaenda kula.
Sasa wanataka kuwaondoa wale ambao na wafanya biashara
Wewe swala sio kwa wazee. Yaani swala la kwenda baharini sisi wengine ni tunaenda kwa sababu
Coco Beach unaenda kula.
nadra sana.
maalum.
Ndio tunasema hiyo ni nadra sana.
Nadra kwenda baharini. Yaani sijawahi kuiamini bahari kwa lugha nyepesi yani.
Ila mi story
Kwa hata kama imefungiwa tu ndio kujua ni ngumu, lakini anyway
haijafungiwa yani.
haijafungiwa kwamba watu wanaruhusiwa kwenda Coco Beach.
Ila ni story zilizopo ni kuwa wale wafanyabiashara walioko pale wale wadogo wadogo, sio wa miogo sio nini, wamepewa notice ndani ya siku 30 wapishe, kuna uwekezaji unakuja kufanyika.
Mm.
Uwekezaji wa nani? Yaani anawekeza nini
Sema
Serikali ndio inahusika
kwenye Coco Beach?
ina maana wahame baada ya siku 30, wahame ndani ya siku 30, wawe washaondoka.
ni kama wanataka kurenovate ile beach ndani ya siku 30 wao wameshaondoka.
Kwani ndani na baada inatofautiana?
Eh.
Baada na ngoja.
Baada ya siku 30 unahesabu
Yaani baada ya siku 30 ushaondoka eneo hilo.
ushaondoka.
Ndani ya siku 30 ushaondoka eneo, tofauti yake nini?
Ndani ya siku 30 tunasema ushaondoka, alafu baada ukija kusema baada ya siku 30 tayari ushaondoka.
Yaani
Si ndio yale kwamba tayari ushaondoka sasa.
kuna saa kuna unakuondokea ndani na kuondokea nje. Ndio tofauti kwa hapo. Kwamba utachelewa utawahi.
Kuondokea nje kuondoka.
Si ndani ya siku 30. Kwa hiyo ndani ya siku 30 uwe ushaondoka ndani ya hizo siku. Zikipita na kwa tatizo.
Kwa hiyo Pasaka kifupi tutaenda kula bata, kula nani kule miogo.
Ila jana nilisikia waziri mkuu anakwambia amefanyaje?
For now.
Haijauzwa.
Ah, yani wawekezaji wanakuwa ni wale wale wafanyabiashara waliokuwepo pale, ndio.
Kwa hiyo serikali inajenga alafu inawakopesha wanaokuwa wanalipia gharama za ule ujenzi, wanakuwa wanalipia, inakuwa kodi sasa.
Haijulikani sasa.
Kama wao ndio wawekezaji.
Maana raia wamekanua, wanasema kuwa ni kuwa ameuza ile bichi.
Okay.
Bichi imeuzwa.
Bichi imeuzwa ili imeuziwa mwekezaji. Ila jana kwenye taarifa habari waziri mkuu anakuambia haijauzwa, yaani wawekezaji wanakuwa ni wale wafanyabiashara wenyewe. Sasa ndo hapo mambo yalipo.
Wawekezaji wanakuwa wafanya biashara. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara Coco Beach mfano. Pia nakuwa mwekezaji at the same time. Kwa plani mpya ya serikali sasa. Kwa hiyo plani imekuja kwamba mimi pia mwekezaji.
Itakuwa ndo plani mpya,
Kwa hiyo kinachofanyika pale
sio kwamba wamewaondoa.
anakuwa sijatimuliwa kwamba katafute biashara sehemu nyingine, ila kuna ukarabati unafanywa, alafu narudi kuendelea kufanya ile biashara.
Eh, biashara.
Okay.
Baada ya ukarabati ukishakuwa umekamilika.
Sasa changamoto yani wanasema mkanganyiko unakuja pale wanaposema ndani ya siku 30 mwe umeondoka kwenye ile eneo, afu hapo tena wanakuja nakwambia Wawekezaji mnakuwa nyewe wenyewe wafanyabiashara wa eneo hilo.
Mimi kuna vitu nahisi kuna biashara nimeifanya sijaendelea nayo. Mm. Kwa sasa kwa maana yake tutarudi baada ya siku 30, lakini yale maeneo kama vile tunakodishiwa, tunalipia zile gharama za ujenzi ama kwa hiyo inakuwa kitu kama hiko. Kwa